Kwa ujumla tumefika hapa, naamini tuko na afya nzuri kisaikolojia na kimwili. Tuko tayari kusikiliza, kutoa michango yetu katika mchakato wa kufikia tu Magu nzuri, Magu safi, yenye mazingira mazuri ambayo kwa kweli ni kiashiria kikubwa sana kwa Tanzania inayotarajiwa muda mfupi ujao. Tunatarajia kuwa na Tanzania ya uchumi wa kati, na kila mmoja wetu anaelewa kiashiria kimojawapo cha uchumi wa kati ni kuwa na mazingira mazuri yenye mvuto yanayokaribisha na mpya. Na ninaomba kwa hili umoja na mshikamano ambao nimeukuta hapa Magu, maelewano ambayo nimeyakuta hapa Magu, uadilifu, weledi, ubunifu na nidhamu ambayo nimeikuta hapa Magu, tuendelee kuisimamia. Lakini zaidi nimekuwa nikiwaambia wana Magu, ni lazima sasa tutoke katika hiyo hatua tuende katika hatua kubwa zaidi katika kusimamia masuala yetu ya kimaendeleo, kwa sababu viongozi wengi tulioko hapa katika wilaya ya Magu ni wapya, lakini mimi nimeshawastadi hawa viongozi wengi wana nia ya dhati ya kuisaidia hii wilaya. Wengi wetu ni vijana, hatujazeeka sana, lakini tunatamani na sisi tuache alama katika hii wilaya ya Magu, na hatutaweza kufanya hivyo bila ushirikiano wenu. Hayo ndio nimekuja kuyasimamia, na sasa hivi ninataka kila mwana Magu ambaye ni mwana Magu na ni Mtanzania radi atembee kifua mbele kwamba hakuna mtu atamuonea. Na natuma ujumbe kwa wale ambao wamezoea njia za mkato kupitia mamaskini kujinufaisha, lakini wanaumiza walio wengi. Nafasi hiyo tena kwa Magu haipo. Na kwa mantiki hiyo ninaamini mimi hautakuja kusikia hata siku moja ndani ya hii ya wilaya ya Magu nimemuonea mtu. Nitahakikisha kwamba haki na usawa vinaendelea kutekelezwa kwa kila mwana Magu bila kujalisha ni maskini au ni tajiri. Hiyo nataka mnipeleke. Mimi nikiendelea kuwa mkuu wa wilaya ya Magu, nitahakikisha kwamba rasilimali za wanamagu, za Watanzania ambazo zinaelekezwa Magu zinatumika kweli kweli kusaidia maendeleo na ustawi wa kweli wa wilaya hii, ili baada ya muda mfupi niweze kuiona ndoto yangu, ndoto ya wanamagu, ndoto ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kujenga Tanzania mpya inaanza kujidhihirisha ndani ya wilaya ya Magu. Ninaomba ushirikiano wenu, ninaomba mnielewe ya ukuaji wa taifa la Tanzania ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anasimamia mambo kweli kweli. Watanzania wote tunajua, Waafrika wote wanajua, Wanamwanza tunajua, Wanamagu wote tunajua nini Mheshimiwa Rais anakifanya katika kuipeleka hii nchi juu katika ramani ya Afrika na ramani ya jumuiya ya kimataifa. Kwa mantiki hiyo, niko hapa pamoja na haya masuala ya afya ambayo nitayasemea, lazima nisisitize kwamba tunatakiwa tusibweteke, tuendelee kuchapa kazi kweli kweli kwa nguvu zetu zote, weledi wetu wote, uzalendo wetu wote, tuhakikishe kwamba sisi wote kama watendaji katika nafasi zetu tunatekeleza nyadhifa zetu za msingi. Lakini ni vizuri pia katika kutekeleza hayo tuache kitu wanachokiita wazungu legacy. Magufuli ambaye amejipambanua kuwa rais mzalendo, raia daraja la kwanza, mwenye uadilifu na mpenda maendeleo na ustawi na ujenzi wa Tanzania mpya Tanzania ya uchumi wa kati, Tanzania ya uchumi uliojikita katika viwanda sanjari na maendeleo katika sekta zote za elimu, afya, kilimo na mazingira. Kama
Nyie ni wadau wakubwa sana katika masuala ya kuleta mabadiliko ya kimaendeleo, sio tu katika vijiji vyenu, sio tu katika kata zenu, sio tu katika wilaya, sio katika mkoa, lakini katika taifa zima la Tanzania. Nyie ni waseme ni namba moja. Lazima hilo mlifahamu.